Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo mjini Geita katika maonesho ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani hapa katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu inayosema sekta ya madini na fursa za uchumi na ajira kwa maendeleo endelevu. Rushwa ni tatizo linaloathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Leo TAKUKURU TV imepata fursa ya kuongea na wadau wa madini ambao wanaeleza namna wanavyodhibiti vitendo vya rushwa katika maeneo yao ya kazi. Tunaye makamu wa rais kutoka AngloGold Ashanti, Bwana Simon Shayo, ambaye anaelezea jinsi kampuni yao inavyodhibiti rushwa katika mgodi wao na namna wanavyoshirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa.
Nchi yetu tuna sheria ya kudhibiti rushwa, na kampuni yetu mbali na sheria hiyo tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kufanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria za nchi hii bila kukwepesha, na hiyo ni pamoja na wale ambao wanapenda kufanya biashara na sisi.
Ilisajiliwa mwaka 2013 na tarehe 27 ilikuwa imetoa usajili 187 pia usajili wa makampuni. Tunaendesha shughuli zetu za uchimbaji mpaka hatua ya mwisho ya kupata dhahabu na kuipeleka sokoni.
Kama mtu hawezi kufuata sheria za nchi, ni ngumu sisi kufanya naye biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Msora Mining Limited inajizatiti kutoa wananchi wa wazi kwa maana open pit, lakini Msora Mining sasa hivi ina kampuni tano ambayo inapatikana kule Mwanza, wilaya ya Kitungu, lakini kwa Msora Mara tunapatikana mkoa wa Geita katika kijiji cha Nyarugusu na ya Geita.
Lakini kwa upande wa udhibiti ndani ya kampuni, tunao utaratibu wa uwazi na tunayo kauli mbiu ambayo tunaita paza sauti, speak up, ambayo tunataka watu waseme pale wanapohisi kwamba kuna mgongano wa kimaslahi, kuna dalili ya rushwa au kuna mahali pametokea rushwa, kuna unyanyasaji au uvunjaji wa haki za binadamu au za kijinsia, na sisi huwa hatusiti.
Mheshimiwa Waziri, mgodi wetu unatumia teknolojia ya kisasa kwa maana ya TIELO.
Na kwenye kampuni hii hakuna mkubwa, hakuna mdogo.
TIELO ni teknolojia ambayo kitaalamu ni rafiki sana katika mazingira kwa maana ya utunzaji wa kimazingira.
Kama mtu ameshindwa kufuata taratibu za kampuni, utaratibu ule ule utafuatwa bila kujali yeye ni meneja mkuu, ni makamu rais ama ni mtumishi wa ngazi ya chini kabisa.
Lakini TIELO pia ni mfumo ambao unatusaidia sisi kukamata dhahabu kwa 98%.
Na tunao ushahidi mahala ambapo tumelazimika kuchukua hatua kali kwa watu wa ngazi za juu kabisa kwenye kampuni kwa sababu walishindwa kuishi yale matarajio ya kampuni.
Msora Mining kwa kuanza kwake tulianzia katika uchimbaji mdogo kwa miaka 25 iliyopita, na baadaye tukaadvance kwenda kwenye uchimbaji wa kati.
Sisi na TAKUKURU tunafanya pia
Sasa wakati tukiwa uchimbaji mdogo tulikuwa tuna uwezo wa dhahabu kwa asilimia mpaka 50.
shughuli za kutoa uelewa kwa wananchi na viongozi kuhusu taratibu zetu za biashara, lakini matarajio ya nchi ya sheria ya rushwa inayodhibiti rushwa, lakini pia taratibu zetu za ndani.
Kwa kutumia teknolojia hii maanake tumeadvance. Kwenye maonyesho haya, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi ambao wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba tunaweza kufikaje kwenye hatua hii.
Juzi tu tumekamilisha mafunzo kwa viongozi wote wa mkoa wa Geita na viongozi wote wa kwenye kampuni, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali na wanajamii.
Tumeambiwa kwamba inawezekana. Chini ya uongozi wa serikali yetu kwa maana ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fursa zinazotokea katika
Lengo lilikuwa ni kwamba wote tufahamu kwamba rushwa haikubaliki, haivumiliki kwenye biashara yetu, na hakuna mahali ambapo tutafanya biashara kwa kuvumilia rushwa.
imani kwa serikali tuendelea kutatua maeneo mbalimbali ikiwemo Mwanza, tulikotangulia kusema, lakini pia tumepata eneo Shinyanga na kule Misungwi.
Kwa hiyo yeyote anayetaka kufanya biashara na sisi awe tayari kukana na kupiga rushwa vita.
Hii yote inaonyesha kwamba tayari serikali kwa kiasi.
Vilevile TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuongea na kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Geita, Mhandisi Laurent Bujashi, ambaye anaelezea jinsi Tume ya Madini inavyodhibiti rushwa hapa mkoani Geita.
Katika mkoa wetu wa Geita tunajitahidi kudhibiti na kupambana na rushwa. Kwanza tumeweka mifumo mizuri ambayo inasimamia shughuli zote za uchimbaji wa madini, kwa maana kwamba kila mahali ambapo kunakuwa kunafanyika shughuli za uchimbaji wa madini tunahakikisha tunashirikiana na taasisi zingine za serikali. Lakini vile vile kwa maana ya maombi yanavyokuwa yanafikishwa ya uchimbaji au ya leseni ya uchimbaji wa madini, huwa tunaanza kwanza kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ambapo mtu anavyoomba anaomba kwa njia ya mtandao, lakini pia anatengenezewa control number kwa njia ya mtandao na analipia kwa njia ya mtandao. Kwa ufupi ni kwamba mtu tangu anaomba leseni mpaka anachukua leseni, yani kuonana na afisa ni pale tu yeye mwenyewe labda atake, lakini anaweza wa kuomba kwa njia ya mtandao, akalipia kwa njia ya mtandao, akasubiria tu kuja kuchukua leseni yake mkononi. Lakini vile vile kwenye ushughuli, namna ya kushughulikia maombi hayo yenyewe yanavyokuwa yameingia, mtu anapokuwa ameshawasilisha maombi yake yakishaingia kwenye mfumo, tuna system ambayo ina rekodi kila tukio linalofanyika na kila mmoja anavyokuwa anafanya tangu siku ya kwanza maombi yameingia mpaka ile siku ya kutoa leseni. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo mtu anaweza akafanya namna yoyote ya udanganyifu au ya kutumia mianya iliyopo kwa ajili ya kujitengenezea kipato kutumia mifumo iliyopo.
Pia Mhandisi Bujashi anaelezea wanavyoshirikiana na TAKUKURU.
Kwa mkoa wetu wa Geita tunashirikiana vizuri na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa maana ya kwamba katika hatua ambapo kwa mfano kuna wakati ambapo wananchi wanaweza kulalamikia tukio fulani, huwa tunashirikiana na taasisi husika kwenda kufanya uchunguzi, na pale ambapo inabainika kuna tatizo, basi hatua za kisheria zinaendelea kwa mujibu wa sheria ya TAKUKURU.
Lakini kwa maana ya nyingine kwamba shughuli za uchimbaji wa madini, shughuli za utoaji wa vibali zote zinafanyika kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali ikiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama ambapo na TAKUKURU ni mojawapo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, wito huu unatolewa kwako kuhusu ushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Wito wa kila mmoja kufanya kazi kwa uaminifu, kwa juhudi, lakini kila mmoja kujiona kwamba yeye ni balozi wa vita dhidi ya rushwa. Kama mmoja akija kwenye nchi hii na akitarajia kufanya biashara kwa namna ambayo itakumbatia rushwa, pengine hapa si mahali pake pa kufanya biashara. Lakini pia sisi wa Tanzania tuwe mifano kwa wageni na kwa sisi wenyewe, namna tunavyofanya biashara yetu, namna tunavyotafuta fursa na namna ambavyo tunawasiliana kwenye vita dhidi ya rushwa.
Natoa wito kwa wadau wote wa madini katika mkoa wetu wa Geita na hata nchi yote kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatumia sheria na taratibu zilizopo ili kuweza kuhakikisha kwamba kila shughuli inayofanyika inafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Hapa mkononi mwangu nimeshikilia kipande hiki, kinaonekana kwa macho ni dhahabu, lakini sio dhahabu. Kwa mtu ambaye hataki kutumia masoko kwa mfano yaliyopo, ni rahisi kwenda mtaani akaenda akanunua akidhani ni dhahabu, kumbe ni feki. Matokeo yake unajikuta mtu anapoteza rasilimali nyingi ambazo kwa kutumia masoko inamrahisishia. Sisi kwetu akifika, tunaenda kwenye vifaa maalum vya kukagua kujiridhisha kama ni madini au sio madini, na hapo unakuwa umeshaokoa gharama kubwa ambayo hata serikali ingeweza kutumia tena kwanza kutafuta nani ambaye amefanya matukio ambayo ni ya uvunjifu wa taratibu. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote na jamii yote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na shughuli zetu kwa mujibu wa taratibu.
Naam, mtazamaji, bila shaka umeelimika kupitia kipindi chetu cha leo. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakukumbusha tu ili kuendelea kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV, usisahau kubofya kitufe cha kusubscribe na kulike. Asante na kwaheri.